Kitu kingine nataka niwaambie mashosti zangu mashabiki. Kuna dada mmoja ameniambia, akaniambia, "Mama Lao, toka niingie kwenye ndoa sijawahi kufika kileleni. Sijui hata kileleni ni nini." Sikia nikuambie mwanamama na wengine wasikilieko, sheni video zangu wengine wapate mafunzo. Ndugu zangu, kufikishwa kileleni na jipendi na mwanaume anafanya mapenzi design gani? Kuna baadhi ya wanaume hawajui mapenzi na kuna baadhi pia wanawake hawajui mapenzi. Is part of life, ndo maisha hayo, hatuwezi kuwa sawa. Lakini ni vizuri kama hujui ufunzwe. You understand guys? Mapenzi ni mazuri kwa wale ambao wanayafahamu vizuri afu wakakutana. Ndugu zangu, sio easy kuachana, na hata mkiachana mwanaume akusahau wala mwanamke hutomsahau yule mwanaume sababu ya kujua mapenzi. Ndugu zangu, kujua mapenzi ni lazima. I'm telling you. Japokuwa baadhi ya mapenzi yanaumiza, is part of life, ndo maisha hayo. Lazima mitihani pitia, hutokuwa na raha siku zote. Sometime fine, sometime is not fine, is part of life. Nafikiri nyote mnajua. Sasa kuna video niliwahi kutoa nikasema kuna baadhi ya wanaume hawajui sehemu za kuwashika wake zao na kuna baadhi ya wanawake pia hawajui sehemu za kuwashika waume zao. Hilo ndo linaleta tatizo zaidi sana kulia kwenye ndoa. Wengine wanalia waume wafikishi kileleni kama jinsi udada amelia. Manake mume wake hajampatia nafasi ya kujua nitashika wapi mke wangu ajisikie kweli kafikishwa, alafu nijue jinsi ya kumshughulikia huyo mwanaume wake hajajua. Ndugu zangu, mwanamama, kama uko clever kwenye ndoa yako, unajua sehemu mume wako anaweza kakushika ukajisikia vizuri, mkasaidiana. Mpe hayo mawazo mume wako. Usiwe na aibu kwenye ndoa, hakuna aibu. Lazima mfundishane, lazima muonyeshane. Mapenzi ni lazima, ndugu zangu. Mpo nyonyo mashosti, lazima muonyeshe mume wangu, mwambie mume wangu ukinishika sehemu fulani, tena unachukua kabisa mkono wake kama ana aibu, maana kuna baadhi ya wanaume wana aibu, ndio wale wasiojua mapenzi. Tia mkono wake hiyo sehemu, mwambie shika hii sehemu mume wangu, mimi ni mke wako, aibu ya nini? Sasa kwa hiyo kina mama, kuweni clever kwenye ndoa, ndiye mtaona raha ya mapenzi. Mapenzi raha yake kujua kuyathamini na kuyachezea.